Hii ni Kipua Media, nyumbani pa hadithi zenye mafumbo, hofu na mafunzo ya maisha. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kufuatilia miendelezo ya hadithi kwa hadithi zaidi. Na sasa tuanze na Siri ya Sura. Siri ya Sura. Katika kijiji kidogo kilichoko pembezoni mwa mji, aliishi msichana aitwaye Neema. Neema alikuwa na sura ya kuvutia sana, macho makubwa yenye kung'aa kama nyota, ngozi laini na tabasamu la kupendeza lililomfanya mtu yeyote aridhike kwa kumwona. Alikuwa maarufu mtaa mzima, watu walimpenda kwa sababu alikuwa mkarimu na mcheshi. Lakini kama hadithi nyingi za giza, uzuri wake ulikuwa sehemu tu ya hadithi yake. Siku moja, baada ya mvua kubwa na yenye upepo mkali ambayo iliendelea usiku kucha, Neema aliamka na kuhisi tofauti. Alijiona uso wake ukiwapa hofu. Alisogea kiooni akitazama kwa makini na aliogopa kile alichokiona. Sura yake haikuonekana kama kawaida. Kioo kilimwonyesha uso wa mtu mwingine, sura ambayo haikuwa ya Neema. Ulikuwa uso mweusi wenye macho makali kama ya mnyama na midomo iliyokuwa na tabasamu la kukataza chochote. Kwa hofu alijaribu kugusa uso wake, lakini sura hiyo haikutoweka. Ilikuwa kweli alibadilika. Alijaribu kuzungumza na marafiki zake, lakini kila mmoja aliangalia kwa hofu na kuanza kumkataa. Rafiki yake wa karibu, Asha, alimwambia kwa sauti ya chini na ya hofu, "Neema, usirudi nyumbani. Hii si wewe. Kuna kitu kimekuchukua." Neema alihisi kuwa roho yake imefungwa mahali pengine, mahali penye giza. Alijaribu kueleza, lakini sauti yake ilikuwa mbali na haikuweza kumshawishi mtu yeyote. Mara nyingi aliposikia sauti za ajabu au kuona vivuli visivyoeleweka ndani ya nyumba, alihisi kama anafuatiliwa na kitu kisicho cha kawaida. Kila usiku sura yake ilizidi kubadilika na macho yake kugeuka kuwa tupu, kama vile mtu ambaye roho yake imepotea kabisa. Kijiji kilianza kuzungumzia kuwa uzuri wa uso sio tu sura, bali ni roho, na ndani ya Neema roho yake ilikuwa imeenda mahali pa giza, mahali pasipo na mwanga wala matumaini. Wananchi walimuogopa na kuanza kumheshimu kama hadithi ya pepo wa mtaa, mtu ambaye alikosa sura ya kweli. Na wakati mwingine usiku walidai kusikia sauti yake ikipita mitaani, sauti ambayo haikuwa ya binadamu bali ya kitu kisichoelezeka. Neema alijaribu kuomba msaada kutoka kwa wachawi wa kijiji, lakini hapakuwa na mwelekeo. Sura hiyo mpya ilizidi kuingia ndani yake, na alijikuta akiwa mgeni kwa mwili wake mwenyewe. Macho yalikuwa kioo cha giza, na hakujua kama atawahi kurudi kuwa Neema wa zamani. Kuendeleza na kumalizia, Siri ya Sura. Baada ya kuona uso wake ukibadilika na macho kuwa tupu, Neema alihisi akili yake ikianza kupotea kidogo kidogo. Alijua kuwa roho yake haikuwa tena ndani ya mwili wake, na kwamba kitu kibaya kilikuwa kinakishikilia kifuani mwake. Siku moja usiku, akiwa amefumba macho kwenye chumba chake kilichozingirwa na giza, alisikia sauti laini ikimuita kwa upole, sauti ambayo haikuwa ya kawaida. "Neema, usiogope, roho yako bado iko hapa, lakini lazima uchague." Neema alifungua macho na ghafla aliona kivuli kidogo cha mtu mdogo akiwa ametabasamu kwa huzuni. "Sura hii si yako, lakini ni maiti ya roho aliyekufa katika mtaa huu miaka mingi iliyopita. Sasa roho yao imekubali kubadilishana na yako." Kivuli hicho kilimwambia kuwa walikuwa wamefungwa kwenye mji huu kwa sababu ya dhambi za zamani. Ilikuwa chaguo gumu. Kuchukua sura hiyo na kubaki na roho ya mtu mwingine, ikimlazimu kuishi maisha ya mgeni. Au kurudi kuwa yeye halisi, lakini kuachilia sura na roho hiyo ya mtu aliyekufa, na hivyo kupoteza uzuri wa uso na maarufu wake, lakini kuishi kwa amani ya kweli. Neema alikumbuka yote aliyoyapitia, hofu na upweke, lakini pia ndoto zake za kuwa mtu halisi, mwenye amani ndani ya nafsi yake. Kwa moyo mkunjufu, alichagua kurudi kuwa yeye halisi, akikataa sura ambayo si yake. Ndipo kitu cha ajabu kilitokea. Uso wa Neema ulianza kubadilika polepole, macho yake yakapona nuru na sura ya kweli ikarudi taratibu. Lakini tofauti ilikuwa kuwa sasa hakutaka kuwa mtu maarufu tena, badala yake alitaka kuwa na amani na kweli ndani ya moyo wake. Mtaa mzima uliposikia kilichotokea, watu walikuja kumwona Neema mpya, msichana aliyejifunza kuwa uzuri halisi hauko kwenye uso, bali kwenye roho na moyo. Na kwa hiyo, Siri ya Sura haikuishia kuwa hadithi ya hofu tu, bali somo la maisha, kuwa na kweli hata kama haipendezi kama ilivyoonekana.
Hiyo ndiyo ilikuwa Siri ya Sura, hadithi ya uzuri wa nje na vita ya ndani. Je, wewe ungechagua nini? Uzuri wa uso au amani ya roho? Tuambie kwenye maoni. Usisahau kufuatilia Kipua Media kwa hadithi nyingine za kusisimua zinazogusa moyo. Mpaka wakati mwingine, asante kwa kutazama, pia subscribe kwa hadithi zaidi. Mwisho wa hadithi, Siri ya Sura.